Ya Dida naitwa Salim Zaharani. Dida anaitwa Adija Shaibu Mchopanga, sijui mnaelewa eh? Dida nimemfahamu kwa sababu baba yake na mama yangu ametoka tumbo moja, wamechangia mama. Shaibu ndio alionileta mimi hapa mjini na mpaka kuwa hai. Dida nimemlea, lakini maisha tukagawana majukumu, wewe pita kushoto, mimi pita kulia. Na mama yake Dida ambaye ni Mariamu tumemstiri miaka sijui miwili nyuma mitatu, ndio amenilea, ndio alinikaribisha mjini, ndio alikuwa ananipikia mimi kwa mapana, na ndio anamwambia mumewe Dida Shaibu hana nguo Salimu, hebu viatu hivi na nguo nampa. Kwa hiyo imenidiscourage, imeniuma. Imeniuma. Huu msiba umenipiga. Mimi umri huu miaka 62 sio kutoa kufika kulia mpaka nataka kujikojolea. Sijafuata hela hapa. Nimefuata nafsi. Mwenyezi Mungu muweke mahali pazuri peponi mdogo wangu. Japokuwa kuna mengi nimeyasikia mengi sana na watu wanazungumza juu mimi na Dida tu, lakini mimi nanyoosha mikono kwa Mungu. Sasa ujumbe ambao kwa nawapa wana habari, hebu jaribuni kuinterview kile kitu ambacho kwa kina uwezo. Kwa mfano nyinyi tungeonana kabla ya Dida hajafumba macho, mimi ningewaambia ukweli mzuri kuhusu kuumwa kwa Dida, sababu nilikaa naye akanambia, nikamwambia usinifiche Dida. Haya, tuendelee ndugu mtangazaji.
Sawa, labda pengine tueleze kwa ufupi namna ambavyo ameanza kuumwa na hadi umauti unamfika.
Dida, unajua kuna magonjwa, kuna sukari, kuna kensa, kuna vidonda vya tumboni. Sijui mnaelewa ndugu watangazaji. Kuna vidonda vya tumboni, kuna ugonjwa wa kuathirika wa kukosa kinga. Huu ugonjwa ni endelevu na ukikosa, ukiacha kuonana na, kuna moyo, magonjwa ya moyo. Haya magonjwa yana kliniki. Huwezi kuwa na vidonda vya tumboni upewe dawa uziache. Huwezi kuwa na vidonda vya tumboni usinywe dawa. Na Dida alikuwa bado ni msichana, you never know, inawezekana alikuwa anakunywa pombe kali, siwezi kujua. Sasa kwa kifupi ninachojua mimi, mdogo wangu amekufa kwa vidonda vya tumboni, sababu kuna mtu mzito nikutana naye Muhimbili akanambia ukweli, na vile vidonda dawa kuacha, kwa sababu alikuwa ndio dawa zake zilijenga kensa katika, zilijenga wanaita nini, fungus ikawa imepandia kwenye ubongo. Kwa hiyo ubongo ukishaguswa na hivyo, ni siku 5 hospitali hapo hapa Palestina.
Na ndio ulienda kumuona baada ya taarifa zake kwamba anaumwa
Ni Mungu tu. Sababu ndugu watangazaji, kuna kitu katika dunia sisi watu wenye eji za nyuma huwa kina sensa. Dida alikuja, bibi yake ambaye ni mlezi wangu usingizini akiwa marehemu, akanambia Salimu, Dida ana matatizo, utamuona leo, msaidie. Na kwenda pale na shughuli zangu, nakuta umati uko pale bila kuitwa na mtu.
Palestina.
Basi kuongea naye dada alilia. Alafu ndugu watangazaji, nyinyi umri ni mdogo, kuna machozi aina hii, kuna ya hapa na kuna ya hapa. Baadaye nitafute nitaambia manake nini. Sasa Dida hakulia machozi ya kupona, alia machozi ya huzuni.
Mzee wangu, umezungumza namna watu ambavyo wanamzungumzia vibaya marehemu Dida kwamba si labda si Diamond kahusika si nini na nini. Hii mzee umezungumza kwa hasira sana, labda ulivyoona taarifa za uongo kama hizo uligundua nini mzee wangu?
Achwa ale Diamond hata alikokuwa, kwa sababu Diamond ninachojua mimi maisha aloanzia mpaka kustruggle. Diamond ni kijana mdogo, lakini aelewe huyu mzee katika media ameongea nini. Diamond, marafiki we ni wachache kuliko maadui. Hatua unazopiga ni kubwa, kwa sababu nina maana. Leo nimeambiwa Diamond ndio kasababisha kifo cha Dida. Leo anasema Diamond kapata huzuni sana kufa kwa Dida, tofauti na kichwa cha habari. Sasa hii ni hatari. Diamond unielewe mwanangu, hii ni hatari. Sasa hivi angalieni kwa mfano hii issue iliyojitokeza hapa Didi. Yaani Tanzania nzima tuna uchaguzi si kesho kutwa. Sasa kwa nini tusihamasishe mambo ya uchaguzi, tukae vizuri ili nchi inyanyuke? Kwa nini tusihamasishe rais wetu awe yule yule ili CCM iwepo pale? Mimi sio mwanasiasa kivile. Kila siku Diamond, Diamond. Yule kazaliwa na mzee Abduli. Tunamuumiza yule baba. Hebu tuwe wapole, lupurupo nyingi. Kama kupata yule tangu tumboni kwa Mungu, kwa mama yake alikushatiliwa tiki. No way back, hatorudi nyuma. Kwanza yule ni chura mnampiga teke. Yanazungumza mengi sana. Sana mzee. Sana sangia anazungumza watu hawanijui. Lakini mimi nasema Mungu nisaidie. Kwa hiyo ninachotaka tukwambia wana media, ninamshukuru Dogo Diamond kumpokea mdogo wangu na mambo mengi sana amemfanyia, na sisi sio kutustiri kwa sababu yeye ni msichana, ilikuwa hit of running, leo huyu leo huyu, lakini Diamond ukitaka uziane naye ilikuwa Dida. Dida alikuwa na sauti nani pale.
Alikuwa anamkubali.
Ukitaka ukosea na Diamond Dida ni kweli basi tu ni ujana, lakini Dida ni dada wa familia wa Diamond, wa Nasibu. Ni dada wa familia wa Nasibu.
Kwa mara ya kwanza ulivyoona Diamond Platnumz amempa ajira Dida, ulizungumza nini mzee wangu bwana?
Actually, unajua umri ni mali, kuwahi ni kuzuri. Kuna watu hapa mjini wamepata viwanja bure, lakini leo Sinza hapa kiwanja milioni 300 400 wamechelewa. Baada ya yule kupata ajira, mimi nilikuwa sizungumza, nilikuwa nakuja kwa mama wa Dida hapa. Alikuwepo sasa hivi mdogo wako hapa. Tunamshukuru sana Diamond. Dida yani amebanwa sana, sio kimapenzi. Na Diamond kwa sababu ana ufunuo, unajua niwaeleze wana media, katika hii dunia kuna Mwenyezi Mungu anaweza akakuleta duniani akakushusha akakupa karama fulani. Diamond ana karama na hamwezi mkazifuta.
Kuna watu wana mpango wa kuzifuta.
Sasa nyinyi mko vizuri kweli, mtoto kazaliwa kalelewa na wazazi kila siku Pididi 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 Pididi. How the Pididi? Pididi ni nani?
Labda turudi kwenye swala la Dida. Inazungumzwa kwamba issue ilikuwa ni ugonjwa wa moyo. Labda kuna ukweli katika hilo kwamba chanzo cha kifo chake?
Sikilizeni vizuri. Kwa nini nimekimbilia media? Yaani ili jamii ielewe. Mimi mnaniona baba yenu hapa. Mimi baba yenu nilikuwa na matatizo fulani ya koo. Nikaacha
Endelea.
kunywa dawa. Lakini zikaataki kwenye moyo mpaka leo mimi nakunywa vidonge vya moyo. Mpaka leo nakunywa nakwenda kliniki. Sasa issue kubwa ya Dida ni kuacha dawa za vidonda vya tumboni. Vikenda vikakosa. Unajua dawa ukizikuzoea ukiziacha zinafanya fungus. Kwa hiyo ripoti ya dokta ikanambia huyu mdogo wako kweli fungus zinapanda juu ya ubongo na ni hatari, ndo akapelekwa kule, basi Mungu kamchukua. Lakini
Kwa issue ni koo ama issue ni
nisikilize, yule alikuwa anaumwa na vidonda vya tumboni. Kuumwa vidonda vya tumboni, mdogo wangu, unajua usichana huwezi Dida anywi, Dida anywi, inaweza kwenye mashamshamu yake anakunywa pombe kali. Sasa ile imekwenda imemwaffect. Daktari alivyozungumza mpaka bandama ilikuwa limeharibika tumboni. Na mwenyewe akasema mimi najua kinachoniua ni nini. Kwa hiyo sisi familia yote
alishasema kabisa kwamba haoni kama anaweza akapona.
actually, unajua mtu anapokuwa katika hali fulani huwa anajikatia tamaa. Sababu Dida kwa mtu alikuwa amekuwa anamjua akimwangalia analia. Ina maana ana huzuni. Tuendelee.
So akatoa kauli kwamba haoni kama anaweza akapona.
Nisiwasumbue. Nisiwasumbue mkaona sitaki kula, mkaona huyu vipi, mimi naumwa.
Na haoni kama atapona.
Swala sio ni utapona, ukishafikia hivyo mtu unauguza.